Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu sana. Mimi naitwa Muksin Kimonje. Tupo hapa na exclusive interview na mwenyekiti wa BFT Asha George Vonitias. Na mengi ya kuzungumza naye. Mambo ni mengi, natambua PMTV tumeingia kwenye ngumi pia. Kwa hiyo tuhakikisha kwamba nakupa kila ambacho unastahili wewe mwanafamilia ambaye unafuatilia mchezo wa ngumi nchini Tanzania. Lakini pia tutakuwa naye Dauka Somba, miongoni mwa wadau wakubwa kabisa wa mchezo wa ngumi. Lakini pia kama ulifuatilia ngumi kitaa lazima ulale, ulimsikia pale akitangaza mapambano yote ambayo yalifanyika weekend hii, mwishoni mwa weekend, mwishoni mwa wiki iliyopita. Kwa nguvu kubwa ya PMBet, endelea kubashiri michezo ya kasino pamoja na michezo ya mpira wa miguu kwa kuandika www.pmbet.co.tz ili uwe miongoni mwa wafalme ambao wanaishi kifalme. Kila baada ya wiki 5 kwa wale ambao wanashiriki promotion ya Super Royal Sports, gari aina ya Toyota IST inatoka. Kama jana ulitengeneza mkeka wako na ukashinda, manake ID namba yako inasoma, na mwishoni mwa wiki hii manake ile draw kupitia PMBet ambayo itachezeshwa, unaweza ukawa miongoni mwa wale ambao watabadilisha maisha yao kwa kumiliki gari na Toyota IST. Bana, karibuni sana.
Asante.
Shukran sana.
Somba hapa sio mara ya kwanza kufika hapa.
Nyumbani kila siku tunafika.
Hapa nyumbani. Wewe kila siku tunafika, lakini mwenyekiti ni mara ya kwanza.
Ni mara kwanza naona ndo nitakuwa mwenyeji sasa.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana PMTV.
Nitakaribia kutokana na kwamba MTV naona sasa hivi mpo vizuri kabisa katika kuzinyanyua ngumi. Na sisi tunategemea kama wanawake basi muweze kutupa ushirikiano mkubwa angalau iweze kuleta hamasa na wanawake wengine waweze kushiriki katika boxing.
Yeah. Ndio. Naamini hilo wamesikia. Nadhani lengo kubwa ni kuizungumzia Samia Women Boxing 2025 ambao ni miongoni mwa vitu ambavyo kama watu wameachwa pembeni sana. Tunajua hii ni miongoni mwa boxing, tunajua inafanya vizuri, lakini kwa sasa hivi manake kuwa na mabondia kama hivi wanawake wengi zaidi, manake tunaona sasa michezo yetu unazidi kukua. Kwa nini hasa mlifikiria kufanya kitu kama hichi?
Kwanza tulifikiria kufanya kitu kama hichi cha mashindano ambayo yanajulikana kama Samia Women Boxing Champion.
Yes.
Kwanza sisi tunajiandaa kwenda kushiriki mashindano ya dunia nchini Serbia ambayo yataanza tarehe 6 mwezi wa 3 mpaka tarehe 17.
Yeah. Yes. Ndio.
Kwa maana kuelekea katika mashindano haya tukaona tuandae mashindano haya ya Samia Women Boxing Champion ili kuweza kupata krimu ya maboksa ambao ndo watakwenda kuunda timu ya taifa ambayo ndo itaenda kushiriki huko.
Ndio.
Lakini pia bado mbali zaidi tumeapa mashindano haya jina la Samia kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia ameleta mageuzi makubwa sana katika miaka hii ya karibuni katika michezo.
Yeah.
Tumeona katika michezo mbalimbali, yani kuanzia hii boxing, tumeona kwenye soka, tunaona pia kwenye michezo yote mbalimbali amekuwa akisapoti kwa asilimia kubwa sana.
Yeah.
Lakini sio hilo tu, tumemwona rais huyu katika, ukiangalia kwenye bunge wameweza kutenga fedha nyingi sana kwa ajili ya michezo.
Yeah. Ya michezo.
Kwa hiyo kwa maana kwamba sasa tunaweza kwenda kushiriki kimataifa zaidi, kwa sababu mara nyingi sana tumekuwa tukipata nafasi hizi za kushiriki kimataifa, lakini kutokana na mashirikisho mengi yamekuwa na bajeti finyu, lakini mialiko ya kimataifa tunaipata kila siku. Kwa maana mara nyingi kwenye mashirikisho michezo mbalimbali wakati mwingine wamekuwa wanakosa kwenda, lakini kupitia Mheshimiwa Rais Samia ameliona hili na ndio maana imempelekea kwenye bajeti ya bunge lililopita kutenga fedha maradufu. Nafikiri nyinyi waandishi ni mashahidi, mnafahamu bajeti ambayo iliyokuwepo mara ya mwisho, lakini sasa hivi bajeti ile iliyokuwepo imezidishwa zaidi ya mara 5. Na ndio maana hata sasa hivi tunaposikia sijui leo kuna timu gani imeshiriki kimataifa, kwa sababu serikali hii inaweka mkono wake kwa asilimia 90 kuhakikisha watu wanakwenda kushiriki kimataifa.
Bana, sawa. Sasa hapo hapo Somba, mwenyekiti amezungumza kwa nini wamefanya hivyo kwa ajili ya kuita Samia Women Boxing Championship. Malengo yao ni kwa kile ambacho mama anakifanya. Wewe kwa mtazamo wako Kwa hiki ambacho unakiona sasa, tunaona sasa hivi mabondia ni wengi sana, na kadri siku zinavyozidi kwenda kila watu wanazidi kuchipukia. Unaona tukifikia lengo kwa miaka hii ya karibuni kufikia kwenye hatua kubwa zaidi ya kutangaza mchezo wetu wa ngumi kimataifa.
Mi nadhani tunaenda kwenye kufikia malengo kwa sababu kwanza ndo kwanza tunaanza mwaka huu na tunaanza kwa tukio kubwa.
Yeah. Ni mapema sana, yes.
Tunaanza tukio kubwa kwa maana ndo shindano kubwa kwa upande wa wanawake.
Sana mno. Yeah.
Sio wanawake na wanaume, au wanaume utakuta fight labda inawezekana bout zikawa 10 ya wanawake moja, hii ya wanawake watupu.
Kama mfano hii ya juzi ya kukua kabisa na wanawake.
Hapa kuwepo kabisa, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hii ni kubwa ambayo wanawake watupu, lakini pia ndo tunaipata ile cream, timu nzuri, timu kamili shindani ya taifa kwa ajili ya kuweza kwenda wapi?
Yeah.
Serbia katika kombe la dunia ama michuano ya dunia mwezi wa 3.
Kwa kwenda Serbia mwezi wa 3 yani.
Kwa hiyo kitendo tu cha kupata nafasi ya kushiriki michuano ya dunia sio kitu kidogo, sababu kuna mataifa mangapi duniani mpaka wewe uwepo pale. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kufikia malengo, lakini pia njia mojawapo ya kuitengeneza timu yetu ya taifa, kuwatengeneza mabondia wetu wakishatoka kwenye amateur kuingia katika ngumi za kulipwa.
Ngumi za.
Yaani wakitoka kwenye ridhaa kuingia kwenye ngumi za kulipwa, wanaingia wakiwa na uzoefu, wanaingia pia wakiwa wanajua kwamba michuano ya kimataifa inachezekaje, ndani tunachezaje.
Yeah. Yes.
Kwa maana ndani hii michuano ya kutafuta timu kimataifa, tukienda huko pia wanarudi na uzoefu ambao utaisaidia nchi na utawasaidia wao. Kwa hiyo swali la kutimiza malengo tunaelekea huko.
Sawa, mwenyekiti, lengo sasa la nyewe kufanya hivi haswa ni nini?
Ndio. Lengo hasa kwanza ni kuhamasisha wanawake, kwa sababu tunaamini hasa watu wamekuwa kwa mabinti wengine wamekuwa na hofu katika mchezo wa boxing.
Ndio.
Lakini mimi nataka niwaambie kwamba mchezo hata wazazi pia, lakini pia mimi kama mwenyekiti wa kamati ya wanawake nataka niwaambie wazazi waondoe hofu, kwa sababu mchezo wa boxing ni kama michezo mingine tunavyoona hata sasa hivi kwenye football, wa mabinti pia wameweza kutupeleka kimataifa kufanya vizuri.
Hata wazazi pia.
Kwa hiyo na sisi tunataka hata katika mchezo wa boxing tuweze kufanya vizuri kimataifa, lakini pia kuhamasisha mabinti katika maeneo mbalimbali waweze kujitokeza. Kwa sababu wakati mwingine mabinti wapo mikoani kwenye vilabu mbalimbali mtaani, lakini wanaonekana vipi? Kuonekana kwao ni kwamba lazima mashindano yaandaliwe, na tunafahamu pia kuandaa mashindano wakati mwingine ni gharama, na ndio maana inashindikana.
Yeah.
Haya mashindano ngumi zinatakiwa zipigwe na ngumi zinatakiwa zionekane na wachezaji ngumi waonekane, lakini wanaonekana vipi? Kuonekana kwao maanake lazima tuandae mapambano. Kutokana na mapambano yenyewe kuandaa inakuwa ni katika hali ya changamoto. Mimi niendelee kuomba pia wadau katika
Kutoa support.
kutoa sapoti, kuhakikisha wanatoa sapoti kwenye mashirikisho kama hivi BFT, ili tuweze kufanya mapambano mengi, ili hata vijana ambao wenye vipaji vyao, lakini hata wao ambao wadau wanaotoa sapoti kwetu sisi kupitia vyombo vya habari kama nyinyi, pia wanaweza kutangaza biashara zao na wao wakaonekana. Kwa hiyo niseme kila kitu ni matangazo. Watumie vyombo vya habari mbalimbali kama hii
PMTV.
PMTV.
PMTV, ambayo PMTV inasikilizwa sana sasa hivi.
Yes.
Kwa hiyo watu wataweza kusikia pia kuhusu bidhaa zao, lakini wakati huo huo wanaweza kusapoti na sisi mabondia wetu wakaweza kuonekana na sisi tukaweza kufanya mashindano mengi zaidi.
Mwenyekiti, tunajua hii ni michuano mikubwa, ni michuano sasa hivi mara 21 tangu kuanzishwa, lakini sisi tunakwenda kushiriki kwa mara ya pili. Kila mtu, kuna mtu anaweza kaa anajiuliza imekuwaje tumeipata hii nafasi ya.
Okay, sawa. Sisi tumepataje nafasi?
Yes.
Hili ni shirikisho la ngumi za ridhaa Tanzania ambalo lipo chini ya serikali, na sisi tupo chini ya AIBA, International Boxing Association, ambao AIBA hawa ndio huwa wanaandaa mashindano makubwa ya kimataifa, kwa sababu sisi ni washiriki wake, kwa maana kila mwaka kwenye tebo yao huwa wanaita kuna kalenda.
Yeah. Ndio. Association. Yeah. Yeah.
Hata sisi pia kama shirikisho pia tuna kalenda zetu ambazo tuna mashindano ya ndani Na mashindano ya tunaangalia pia kwenye mashindano ya kimataifa na wenyewe wana kalenda.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ili tuende sawa katika kalenda yetu ya ndani, lazima tuangalie kwenye mashindano ya kimataifa kalenda yao inasemaje.
Yeah.
Na sisi pia tunaangalia kwenye kalenda yetu sisi ya ndani inasemaje.
Mm.
Kwa maana hiyo, yani mwisho wa mwaka huwa lazima kalenda zitengenezwe kuelekea mwanzo wa mwaka.
Mm.
Kwa hiyo tayari kwenye kalenda yetu ya pamoja kunakuwa kumewekwa mashindano ya kimataifa na ya kitaifa.
Mm.
Kwa hiyo katika mashindano ya kimataifa kila mwaka huwa yanakuwepo mashindano haya ya dunia ya wanawake, lakini yapo mashindano ya vijana, yapo mashindano ya wanaume, yote huwa yanakuwepo.
Mm. Sawa. Kwa nini haswa mmewachanganya mabondia wa ngumi za kulipwa na ridhaa?
Kwa sasa hivi kwanza sheria ya wachezaji wa ridhaa na ngumi za kulipwa, kwanza sheria inaruhusu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pili, tumekuwa na mahusiano sasa mazuri kwa sababu ya kuhakikisha, nafikiri mmeona sisi mabondia wetu wengi katika ngumi za ridhaa huwa yani tunaanza nao chini, kwa maana hata uchezaji wao ni tofauti.
Yeah. Mm. Yeah.
Wamekuwa wanatambua sheria ambazo zinatakiwa katika upiganaji, na ndio maana unaona mabondia mengi sana, wengi sana katika michezo yetu ya ngumi za ridhaa, michezo yetu huwa iko salama.
Mm.
Iko salama kwa sababu majaji na marefali ni watu ambao tayari na wenyewe wanakwenda kozi. Na kwenye mashindano hayo tunayoona ya kitaifa na kimataifa, kwenye kila mashindano lazima iandaliwe na kozi ili kuongeza walimu, kwa sababu tumekuwa na uhaba wa walimu, tumekuwa na uhaba wa marefali na majaji.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini kikubwa zaidi tunashukuru serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Dr.
Mm.
Samia, safari hii wametuletea walimu wa kimataifa, kwa sababu kozi hii kwenda kuisoma nje ni gharama kubwa ambayo watu hawaiwezi, lakini serikali imeweza kugharamia.
Yeah. Mm.
Wameletwa walimu ambao sasa hivi waliofundisha referee and judge 1 star, yani kozi ya nyota moja ya marefali na majaji, ambao katika watu waliofaidika na kozi hiyo mimi ni mmoja wapo.
Mm.
Mimi pia ni referee na jaji wa kimataifa.
Yeah.
Kwa maana sasa hivi hata tunavyozungumzia mashindano ya dunia na uwezo wa kwenda kuchezesha kwa level ambayo nimefikia.
Sawa, wanaounda sasa timu ya taifa tunajua hawawezi kuwa wote ambao watakwenda kwenye huo mchakato wa kuwatafuta mabondia ambao watatengeneza timu. Lakini pia hapo umesema mmeamua kuwachanganya. Kwa maana yake wale ambao tayari wapo kwenye ngumi za kulipwa, maana yake watakapokuja kuungana na hao wengine kutengeneza kitu kimoja, maana yake nao mchakato unaingia kwenye mchakato au wao wataitwa moja kwa moja?
Hapana.
Mm.
Yaani ndio maana tumesema wapo wa ngumi za kulipwa, lakini wapo mabondia wazoefu wanatoka kwenye majeshi mbalimbali ambao nao pia tumewalika.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Lakini wapo mabondia wengine wazuri tu wanatoka kwenye vilabu tu mbalimbali vya mitaani huko.
Mm. Yeah.
Wapo vizuri lakini hawajaweza kupata nafasi.
Mm.
Nafasi unaipataje? Kuonekana wewe bondia mzuri ni lazima mashindano yaandaliwe. Na kuandaa mashindano siku zote tunarudia tena kusema kuandaa mashindano ni gharama.
Mm.
Ndio maana inapelekea kuwa mashindano yapo machache, lakini vijana wengi wenye vipaji wako mitaani wanafanya mazoezi kila siku, na hili huwa wamekuwa wakitamani sana kusikia kuna mashindano, kwa sababu na wenyewe wanataka kufikia ndoto zao. Kwa hiyo mimi pia kama mwenyekiti wa kamati ya wanawake nimeona wanawake wenzangu au mabinti ambao wamekuwa na wanataka kufikia ndoto zao kupitia vipaji vyao vya boxing waweze kufikia.
Mm. Mm.
Ndio maana nimeweza kufanya uthubutu huo wa kuandaa mashindano haya ya wanawake ili kesho yao ikawe nzuri. Kwa maana kwamba hata hawa wanaokwenda kushindana pia mashindano ya kulipwa, kwanza pale kuna kitu wanakwenda kujifunza, kwa sababu hata majaji na marefali ambao watakao wanachezesha ni watu ambao wanatoka kwenye ngumi za amateur, ni watu ambao wanaelewa sheria, wanajua kumlinda mchezaji.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata mchezaji unapoona amepigwa ngumi zaidi ya 3-4 mfululizo hajajibu, yani jaji au refali ambaye amepata hii kozi, yani kazi yako kubwa ni kumlinda mchezaji ili aje kuwa mchezaji mzuri kesho.
Mm. Mm. Yeah.
Leo ukimwacha akiumizwa, manake ndio umempoteza mchezaji.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niombe kwanza pia haki zitatendeka.
Mm. Yes.
katika ulingo kuhakikisha kwamba wanaochaguliwa ni watu sahihi.
Na mtatumia muda gani kuipata ile hiyo clean ambayo mnaitafuta ambayo itaingia kambini?
Mashindano haya yatakuwa kwa muda wa siku 3.
Manake kuanzia kesho Ijumaa.
Kesho Ijumaa, Jumamosi itakuwa semi na Jumapili itakuwa ndio fainali yenyewe
Kwa hiyo inatafutwa cream hapo ambayo itaingia kambini kwa ajili ya mwezi wa 3 Serbia.
kwenda Serbia. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wananchi mlioko katika maeneo mbalimbali muweze kujitokeza katika viwanja vya Kawe Beach pale.
Yeah.
Ni bure tu, mashindano haya ni ya wazi, ni bure kwa ajili pia ya kuhamasisha na watu wengine ambao wenye mabinti ambao wenye vipaji waje kujitokeza. Lakini pili niwaombe na nyinyi, nimeona juzi hapa mmefanya vitu vyenu live, watu wamefurahi.
Yeah. Yes.
Naamini wapo watu wengi pia wangetamani kuja. Najua wana Dar es Salaam sasa hivi tuna mwendo kasi huu mama kauleta. Yaani rahisi tu akishakuja Morocco anafika, lakini wapo wengine wapo mikoani walitamani kufika hapa hawakuweza kufika, lakini najua chombo chenu PMTV ilivyo bora.
Yeah, PMTV. Yes. Yes.
Mimi ni nafahamu ni muda mfupi, lakini kama inawezekana hata fainali tuonyeshe.
Yes. Yes. Finally.
Yes.
Basi tuseme insha Allah.
Inshallah.
Kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana. Mimi niombe ikiwezekana, ili jambo kama tulivyosema ni jipya, ni geni, lakini jambo la kuwatia moyo wa kina mama.
Yes. Yeah.
Basi tukawatie moyo wa kina mama, hata mtu mwingine akimuona bondia mwenzake pale kaonekana kafanya vizuri.
Yeah. Yes. Yeah.
Naamini hata hivi tunavyoongea mama naye anasikia, na mama naye anaweza akaamua naye akafanya jambo lake kwa mabondia ambao watakaofanya vizuri.
Ndio. Yes. Vizuri.
Kwa hiyo hii itakuwa inaleta motisha, lakini inaleta hamasa kwa mabondia wengine ambao ilikuwa inawatia uvivu, basi tukaweza kupata wengi zaidi.
Bwana Somba, umesikia?
Naam, kitu kizuri na PMTV mnasema ngumi kitaa lazima ulale.
Yeah. Lazima ulale, yes.
Tarehe 24 mtu kalala mpaka leo yuko Moi.
Mtu kalala. Tuendelee kumwombea.
Tuendelee kumwombea. Kwa hiyo inawezekana tukaenda kuwalaza huko kwenye michuano ya dunia Serbia.
Pazito.
Kwa hiyo madamu amezungumza kitu kizuri kuomba fursa kwa sababu ameitumia na ameiona PMTV mnaonesha ngumi vizuri, miongoni mwa online media ya kwanza kuonyesha pambano kubwa ndani ya mwaka huu, tena la kwanza 2025.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. 25.
Kwa hiyo ni fursa nzuri sana kwa kuweza kupata nafasi ya kama itawezekana kuonesha mapambano haya hata fainali, lakini pia vile vile tusiishie hapa, kuwapa support full coverage kuanzia leo, kesho, kesho kutwa, hata atakapokuwepo huko akituma taarifa, kama tutatuma mwandishi itapendeza.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Bwana, mimi niseme shukran sana mwenyekiti, na naamini tutaendelea kufanya kazi pamoja. Karibu sana PMTV, japo ni mara yako ya kwanza, lakini tunaamini jambo litakwenda vizuri na tutafikisha, tuone tunafanyaje ili watu wakaone.
Shukran. Shukran kabisa. Watu waone, watambue kwamba kuna ngumi ya mama, lakini pia kuna PMTV ambayo kwenye
Yes. Yeah. Kwenye ngumi pia ipo, sio kwenye michezo, sio kwenye siasa, sio kwenye burudani.
ndio.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana, asante sana kwa kuwa nasi. Ulikuwa nami Muksin Kimonje, lakini pia Dauka Soma pamoja na mwenyekiti wa BFT Aisha George kwa ajili ya kuwekea kile ambacho unastahili kukipata. Kubwa ni kuelekea katika kutafuta ile krimu ya mabondia ambao watakwenda kuwakilisha nchi kule Serbia mwezi wa 3. Kwa nguvu kubwa ya PMBet, endelea kubashiri michezo ya kasino kwa kuandika www.pmbet.co.tz ili uwe miongoni mwa wale ambao wanashinda kila siku magari pamoja na pesa taslimu. Hadi wakati mwingine tena.